BMG pamoja daima.
Maonyesho ya Biashara ya Afrika Mashariki, Mwanza East Africa Trade Fairs, ni maonyesho maarufu ambayo hufanyika hapa mkoa wa Mwanza kila mwaka na huandaliwa na Chemba ya Wafanyabiashara. Malengo makuu ya maonyesho haya ni kutoa fursa kwa wananchi wa Mwanza kujionea bidhaa mbalimbali zinazoonyeshwa na wazalishaji mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi zinazokuja kuonyeshwa hapa, lakini pia kupata fursa ya kujua huduma mbalimbali zitolewazo na taasisi mbalimbali za umma ambazo huwahudumia wananchi katika shughuli zao za kila siku ili kuleta maendeleo ya nchi yetu. Kauli mbiu ya maonyesho ya mwaka huu ni tukuze uzalishaji mali kwa maendeleo ya uchumi wa nchi yetu. Maonyesho haya ni jukwaa kwa wafanyabiashara na wazalishaji wakubwa, wakati na wadogo kuja kuonyesha kazi zao kwa wananchi na wakazi wa kanda ya Ziwa kwa ujumla ili kukuza masoko yao. Hivyo tunawakaribisha wananchi na wakazi wa jiji la Mwanza kuja kutembelea maonyesho haya kwa muda wa siku 10. Tunatarajia maonyesho yatafunguliwa na mgeni rasmi ambaye ni mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Robert Gabriel hapo tarehe 31 Agosti 21. Mbali na huduma ya biashara mbalimbali, pia tutakuwa na vivutio mbalimbali kama wanyamapori hai kama simba, fisi, nyoka aina ya chatu, mamba na wengine wengi, lakini pia kusahau michezo ya watoto. Tunapenda kujulisha umma kuwa tahadhari zote za kujikinga na ugonjwa wa COVID-19 zimechukuliwa, ikiwa ni pamoja na kunawa maji tiririka na sabuni, uvaaji wa barakoa kwa kila anayeingia uwanjani unazingatiwa, kuwa na vitakasa mikono katika kila banda na watu kukaa kwa kuachia nafasi. Bidhaa ambazo zitaonyeshwa kwenye maonyesho haya, kuna bidhaa za kilimo, chakula, vinywaji, nguo, bidhaa za viwandani, manufacturing product, tehama, information na communication technology. Maonyesho haya mbali na kuanza 2006, wakati yanaanza makampuni ambayo yalishiriki ni kama makampuni 10, na mpaka sasa haya makampuni ambayo yanatarajia kushiriki ni makampuni 510. Mpaka hivi sasa ninavyozungumza, makampuni ambayo yameshafika kushiriki ni makampuni 190. Hii inaonyesha kuna ongezeko kubwa la mwitikio mkubwa katika maonyesho haya. Tuna ongezeko kubwa, lakini pia kuna changamoto ambazo zinaonekana kuwa sehemu ya hawa wafanyabiashara wanaokuja. Kwanza ni huu ugonjwa wa COVID. Imekuwa ni changamoto, lakini pia kuna labda kukosa wengine mitaji yao kupungua, sababu baada ya COVID hii imeleta madhara kwa baadhi ya makampuni, kwa hiyo mitaji imeweza kupungua. Lakini pia kwa upande wetu sisi ingawa si sana kwa wengine, lakini kuna zile tozo ambazo wanakutana nazo hasa wale wanaotoka nje ya nchi. Kwa mfano, kwa maonyesho haya tuna mbali na East Africa, kuna baadhi ya makampuni ambayo tunatarajia kuwa nayo ya kuna wengine wanatoka Indonesia, India, Indonesia na Nigeria.
Kwa majina naitwa Aisha Haruna, natokea kampuni ya Multi Perfume, natokea hapa mkoa wa Mwanza. Haya maonyesho yamekuwa ni kama tija sisi wafanyabiashara wadogo wadogo kuweza kushiriki, kwa sababu inatupa nafasi. Kama mlivyoona ni maonyesho ya Afrika Mashariki, kwa hiyo inatupa nafasi hata kujumuika na wenzetu wa Afrika Mashariki, hivyo kuendelea kukuza uchumi wetu. Yeah. Ukiachana na kuwa source of income kwangu mimi mwenyewe, lakini pia Niletea tija kujumuika, kujuana na watu, lakini pia kupata idea zingine za biashara ukiachana na hizi biashara za perfume. Yeah. Matarajio yangu ni kuweza kuongeza kipato katika maisha yangu pia na kuchangia uchumi wa taifa langu.
Kwa jina naitwa Atuya Haruna. Kwa jina la kampuni tunajiita Egyptian Group. Hii ni kampuni ya Waegypt ambayo tunatokea branch yake ipo Dar. Tunahusika na masuala ya spices, tuna spices mbalimbali za spices za samaki, za mboga, za nyama, zipo ambazo ni za kisasa zaidi na zenye mvutio zaidi ambazo zinatumika hata kwenye mahoteli makubwa. Na pia tuna spices ambazo zinatumika kama ni dawa. Yaani dawa nazo zipo ambazo ni za asili, na pia tuna vyombo vya nyumbani, tuna masufuria ya kisasa.